Tukiwepo hapa uwanja wa Uhuru Stadium na wasanii kibao wamejitokeza, na mmoja kati ya watu ambao ni multipurpose, mimi siku zote huwa namuita ni Masanja Mkandamizaji, kwa sababu anafanya comedy lakini comedy yake inakuwa ni zaidi ya comedy. Bro, mambo vipi?
Kama kawaida, fresh, tunaendelea poa.
Kwema? Mambo yanaendaje? Kwanza kabla sijaenda mbali nataka nizungumzie wewe kama wewe umekuwa ni ambassador mkubwa sana wa JPM. Kwa ufupi sana nataka umzungumzie JPM katika miaka hii ambayo imepita.
Kwanza niseme tu, sio tu kuwa ambassador mkubwa wa JPM, ni ambassador mkubwa kwa ajili ya nchi yangu. You see? Tunapozungumzia JPM tunamzungumzia rais ambaye anatuongoza kama taifa. So sisi kama vijana ni wajibu wetu kabisa kuhakikisha tunazungumza mazuri ambayo yamefanywa kwenye nchi yetu. Ndio maana unayaona yale tunayofanya. Kwa kifupi niseme tu ya kwamba tunataja jina la JPM kwa sababu ndio anayetuongoza sasa hizi. Ndiye aliyetufikisha kwenye viwango ambavyo kila mtu yuko surprise na tunafurahia kwa pamoja. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kumtaja kwa sababu na bado anaendelea, ana mitano mingine anaianza sasa hizi. Kwa hiyo kila siku sisi tunamshukuru kwa sababu kuna mambo mapya yanainuka kila siku, kuna mambo mapya yanaanza kila siku. Tusiposhukuru tutakuwa hatufanyi sawa sawa.
Sawa sawa.
Hivyo.
Comedy ya ile ambayo mlikuwa mnaifanya mwanzo na comedy ambayo unaifanya sasa hivi. Kwa maana ya kwamba sasa hivi ukiamua kufanya comedy unafanya wewe kama wewe, na mwanzo mlikuwa mnafanya kama kundi. Impact ziko wapi kati ya hizi category mbili?
Kwanza mimi sasa hizi sifanyi comedy. Ila labda hayo matukio ambayo unayafanya yanaweza yakasound kama comedy, lakini wala sijakaa hapa niseme naanza kufanya comedy juu ya jambo fulani. Let's say tuliokuwa tunaifanya ile Kaneza comedy ndio ilikuwa comedy show. Sasa hizi tunafanya vitu serious ambavyo tunavyovizungumza kuna watu wanakumbukia yale ambayo tuliwahi kuyafanya kwenye the comedy, ndio wanaenjoy na sio kitu kibaya. Lakini tunachokifanya sasa hizi, kama mimi ninachokifanya sasa hizi ni kuwaonyesha watu vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amevifanya kwenye taifa hili. Lakini na labda vile ambavyo namna yangu ya kuwakilisha ina sound kama comedy, kwa hiyo watu wana enjoy.
Idea ya kuacha ya kuanza kumtumikia Mungu, wewe uliipata kwa kipindi gani? Wakati upo kwenye sanaa yako ya uigizaji au baada ya kuwa umetoka?
No, mimi kwanza ni church boy. Mimi sio mtu ambaye anasema nimemjua Mungu juzi. Mimi ni church boy. Lakini neema ya kuwa mchungaji ni Mungu ameiachilia wakati sasa nimeshakuwa mkubwa, kwa sababu wakati niko mdogo nilikuwa tu ni mtu ambaye anatumika kanisani. Mimi nilikuwa nimekuwa kwenye mazingira ya kutumikia kuanzia niko darasa la 3 huko kijijini. Kwa hiyo nimekuwa mtu wa madhabahuni, lakini Mungu amenipa neema nimtumikie kama mchungaji. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema. Kwa hiyo ndio naendelea.
Kuna changamoto zinatokea kwa watumishi wenzio. Tunaona mara kunatokea hiki kanisani ambayo inakuwa ni riski kwa maisha ya watu.
Kama
Tulishuhudia ile watu waliokanyaga mafuta kama walipoteza maisha. Wewe hizi situation zinakuwa zinakukata kiasi gani?
in short, mimi natamani niseme kwamba kila mtumishi wa Mungu kuna vile ambavyo amepewa maufunuo kuhusiana na kitu anachokifanya. Kwa hiyo mimi leo kuanza kumzungumzia mtumishi mwingine kwenye ufunuo ambao Mungu amempa, nitakuwa stand yake, kwa sababu sikuwepo wakati anaambiwa hivyo vitu. Zaidi ya yote tuwaambie tu watu, number 1, wabarikiwe na wafurahi sana wanapoona makanisa yanaongezeka. Kwa sababu mbona baa zinaongezeka na watu hawanuni, watu hawamind. Mbona kuna watu wanakufa kwenye mabaa? Sijui unanielewa. Na watu wanaona hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea kwenye eneo lolote. Na sio tu Tanzania, tumeona Nigeria, kanisa la TB Joshua kuna wakati jengo lilianguka, watu wakafa. Vitu vinatokea. Sio tunapenda, sio tunatamani, lakini watu wanapaswa kuelewa kwamba kama wanavyoonaga yanatokeaga kwa wengine, yakitokea kwetu waelewe tu kwamba Mungu ameruhusu lipite tu usawa wetu yulo, lakini sio iwe kigezo cha kumhukumu huyo mtumishi kwamba sio na nini na nini na nini, unaelewa? Issue watu waendelee kufurahi wanapoona makanisa yanafunguliwa, wanapoona watumishi wanainuka, kwa sababu tunapoomba, kumbuka, hatuombei tu wale walioko church, tunaombea Tanzania, tunaombea nchi nzima. Kwa hiyo kuna watu wana survive kama wewe, hichi kimzuzu unapata kwa ajili ya maombi yetu, unaona kina nawiri, sasa labda uombagi, unaelewa mwanangu? Kwa hiyo hivyo tu watu waendelee kuenjoy.
Ndio. Kumekuwa na zile tetesi za chini chini kwamba kuna baadhi ya watu katika madhehebu kama hivyo wanatumia nguvu za giza, yani kwa maana kwamba wanatumia madawa ili kuonesha miujiza na nini. Hii ulishawahi kuisikia? Najua itakuwa imesikika.
Anayeweza kujua hilo ni anayetumia dawa pia, kwa sababu ili uweze kumjua mchawi ni lazima uwe mchawi. Kwa hiyo kama kuna mtu ameona au amehisi kwamba church kuna watu wanatumia nguvu za giza, huyo ndio mtu wa gizani mwenyewe. Kwa hiyo wameonana kwenye giza lao, Ndio maana anakuja kusimulia. Sasa sisi tusijadili hayo kwa sababu sisi hatuko gizani, sisi tuko kwenye nuru na tunaamini ya kwamba yote tunayoona yanatokea makanisani Mungu anaweza kufanya zaidi ya hivyo. Kwa sababu najiuliza jambo gani jipya ambalo mmeliona linatokea kanisani ambalo Mungu hawezi kulifanya? Kama habari ya ukiona kiwete anatembea, mmeona Yesu ametembeza viwete kibao. Watu waliokufa wanafufuliwa, tumeona Yesu akifanya. Na anasema kama tukimwamini tunaweza kufanya zaidi ya hayo ambayo yeye aliyafanya. Kwa hiyo yote ambayo watu wanayafanya au wachungaji wanayafanya yanawezekana kabisa kufanywa na Mungu. Kwa hiyo watu wasiwe na kamshangao kwa kuanza kupandikiza vimaneno, hizo ni nguvu za giza, sijui hizo ni uchawi, sijui. Kama ingekuwa hivyo basi na wachawi wangekuwa wachungaji.
Sawa sawa. Mwanzo ilikuwa ni shida sana kwa watu kama nyinyi.
Acha kwanza ninywe mwanangu, unanipa sana.
Sawa sawa, piga piga piga. Unaona hivyo? Mwanzo ilikuwa ni shida sana kwa muumini kama wewe au kwa mtumishi kama wewe kumleta kwenye show kama hizo. Ukija kuangalia kuna vileo na nini, zilikuwa zinachukuliwa ni dhana ambayo, yani ni vitu ambavyo mtumishi hawezi kufika. Kwako wewe umeshahudhuria zaidi ya hii, hii sio ya kwanza.
Yeah.
Kuna changamoto ambazo unakutana nazo kuhudhuria kwenye matamasha kama haya?
Sina changamoto. Mimi jambo la kwanza nikiweko mahali hapa ninakuwepo kwa assignment pia maalum. Kuna vitu hapa ndio napata jinsi ya kuviombea. Kuna vitu naviona najua ala kumbe kuna vitu vinafanyikaga hivi, kuliko ningejifungia tu chumbani niwe najiaminisha kwa vitu ambavyo havina uhalisia. Kwa hiyo nikija hapa naona okay, kwa hiyo Jumapili ya kesho kwenye maombi kuna engo fulani ya kupiga ili ikae sawa sawa. Kwa hiyo mimi nikija sioni changamoto yoyote.
Masanja amekuwa ni mtu ambaye anatoa inspiration kwa vijana wengi sana, hususan tukiwa tunakufuatilia kupitia mitandao yako, wengine tunaamini kwamba Masanja mbali na sanaa anajihusisha na biashara nyingine ya kilimo. Endelea kutoa inspiration kwa vijana ambao wanaamini kwamba wanaweza wakajikita pande zingine na bado maisha yakaendelea na wakapata kipato.
Of course kama ambapo nasema tukisha kuwa vijana sisi ni wazazi watarajiwa au ni wazazi kabisa. Kwa hiyo kama mzazi mtarajiwa au mzazi, ujue kabisa kuna watu wana depend kwako. Kwa hiyo ni lazima make sure umejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanaenda shule, lakini wanapendeza, wanajiona wana baba. So huwezi kuvifanya hivyo kama uko mtaani unazurura. Ni lazima tujishughulishe. Na hii tunaisema kanisani pia, lakini tunaisema pia mtaani. Whether unamwamini Mungu, muamini Mungu, lazima ujishughulishe ili maisha yaendelee. Ili uvae vizuri unahitaji kujishughulisha upate hela. Ili ukae nyumba nzuri unahitaji kujishughulisha. Ili ufanye chochote unahitaji kujishughulisha upate hela ufanye hivyo vitu. So utafanyaje kama hujishughulishi? Kwa hiyo mimi na ndio maana mara nyingi hata nikienda shambani huwa nafanya live Instagram au na post kwenye my YouTube channel ili watu waone kwamba pamoja na hizi misho zote wanatuona town tunafanya, tuna majukumu mengine tunafanya kijijini, na kila mtu 90% ya walioko Dar wana kijijini sehemu wametoka. Huko kuliko kuna chances za kufanya vitu. Kwenye maeneo tuliyotoka, wewe unajua tumekulia kwenye familia ambazo wazazi wetu wametusomesha kwa ajili ya kilimo, wengi asilimia kubwa. Lakini sisi tulivyopata connection ya akili hatutaki tena kulima, tunafikiri hiyo ni channel ya kizee. Kumbe mimi nataka niwaambie watu wanaonisikiza leo wajue kwamba mtu ambaye anaingia saizi shambani kupiga kazi za shambani hapa mjini unaishi kwa raha sana, kwa sababu huyu ina stress. Mi leo si banani mjini kufanya biashara ambazo vijana wengi wanaweza kuzifanya mjini, kwa sababu saizi watu wengi wakimuona Fred Vunjabei ana duka la nguo, kila mtu anataka kuwa na duka la nguo, alafu ndio atafanikiwa kwa kuwa na duka la nguo. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya bila hata kuminyana, bila kukimbizana na vikaleta matokeo makubwa. Kwa hiyo mimi nataka vijana wajishughulishe na waende wakapige kilimo.
Imani yetu ni kwamba utaperform. Tutarajie nini katika performance yako?
Of course mimi si perform. Mimi nikiwepo hapa si perform leo. Lakini nimekuja hapa na majukumu maalum ambayo kama nilikwambia nitakuja kufanya. Lakini nikipata neema ya kwenda kwenye stage, chochote kitakachotokea mbele yangu kitafanyika. Si unajua wakati mimi niko sawa sawa wakati wote.